Ukisoma katika kitabu kile cha Warumi 13 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo. Anasema kwa kuwa hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Biblia inaendelea ikisema hivi: hivyo amuasie mwenye mamlaka anashindana na shauri la Mungu. Kulingana na neno la Mungu hili nililosoma, watu wengi ndani ya nchi yetu, ni waasi, tena wanashindana na shauri la Mungu. Napozungumzia neno uasi, neno uasi ni kupingana, ni kushindana na mamlaka iliyopo. Sasa na Biblia inasema washindanao na mamlaka hizo watapatiwa hukumu, watajipatia hukumu. Sio maneno yangu mimi Ikongo, pamoja na kwamba naona kwenye comment hapo mnanitukana, wengine wananitukana, naongea mengi. Mimi siongei mambo ya kisiasa hapa, naongea neno la Mungu. Neno la Mungu linasema wazi, washindanao watapata hukumu. Sasa kulingana na neno la Mungu hili nililosoma, waasi, ukitafuta wanaoasi tunao wengi sana ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Pamoja na kwamba wanasema wanamwamini Mungu, wanasema kwamba wanampenda Mungu, wanasema wao ni watumishi wa Mungu, lakini wengi, asilimia kubwa ni waasi. Sasa kwa mfano, wako waasi ambao ni wanasiasa, wako waasi ambao ni viongozi wa dini, wako waasi ambao ni raia wa kawaida na watu wa kawaida. Lakini waasi ni wengi. Nikiwa na maana hata kama kuna wawili watatu wamekamatwa wakawekwa ndani, sio huyo tu wala sio hao tu, bali wako wengi mno kulingana na neno la Mungu kwenye swala hili la uasi au kushindana na mamlaka.